4 verse 20. Zaburi 24 mstari wa 10. Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. If you faint in the day of adversity, your strength is small. Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka asubuhi ya leo kwa muda mchache tukaongelelee mambo. Topic yangu inaitwa supernatural strength. Supernatural strength, yaani nguvu za kiroho, kupokea nguvu za kiroho. Mithali inatuambia ya kwamba ukizimia siku ya taabu, ukizimia siku ya shida, ukizimia masaa ambayo unahitajika ukaombe, nguvu yako ni chache mno. Ukizimia yale masaa ambayo unahitajika, ukivunjika moyo, yale masaa ambayo heaven is making a demand of you, your strength is too little. Nataka nikakufundishe mambo fulani asubuhi ya leo. Hata kama mimi sipendi kufundisha sana, mimi napenda kupiga piga mashetani haraka haraka tumalizane. Supernatural strength. Ukiona mtu ambaye alikuwa ameokoka na ameacha kuokoka, ana nguvu za kutosha za kiroho katika mambo ya kiroho, in the realms of the spirit. Dunia, we are walking in the spiritual realms. Dunia, life is spiritual. Tunatembea katika mambo ya kiroho, na kama tunatembea katika anga za kiroho, lazima mwanadamu apokee na akuwe na nguvu za kiroho za kutosha. Without that stamina, without that strength, kama hauna hizo nguvu, utazimia masaa ya vita. Maandiko inatuambia ukizimia masaa ya vita, ukizimia siku ya shida, when you faint in the day of adversity, kuna siku ambayo imewekwa, kuna masaa kuna watu unaweza ukamwona mtu anatembea ako kwa shida, akianza kukuandivia, akianza kukuelezea yale mambo anapitia, my brother, you can die. Unaweza ukamwambia na unakuja kanisani, na uko kanisani kweli, unatoanga hiyo nguvu wapi? Unaongea vizuri, unacheka, uko na tabasamu. My brother, some things we enter to the realms of the spirit and we take power. Lazima ujifundishe kuwa mtu wa kuzama katika anga za kiroho na kutembea na nguvu za roho. Bila nguvu za kiroho huwezi ukafaulu. Masaa hii dunia tunaishi ni dunia ambayo ni mbaya. Dunia iko na uovu wa hali ya juu. Dunia imechafuka, na maandiko inatuambia ili kutimiza ule mwito uko ndani yako, you need a supernatural strength. Kwa wewe kuomba, you need a supernatural strength. Katika wale watu wamesomea, watu wanaamini kwamba kitu ikienda juu lazima itaanguka. Lakini kwa nini ndege imebeba watu? Ndege ni chuma kimebeba watu na inaweza ikakaa juu. Ndege imetengenezwa vile, ndege inaanza kwenda, zile ndege za kwenda masafa marefu, achana na mahelikopta. Helikopta inatoka hapa inatua Kajiado. Tunaongea mambo ya Emirates, Kenya Airways, zile ndege za kufaa na kwenda ng'ambo na kwenda masafa marefu. Imetengenezwa, kizungu tunaita streamlined. Imetengenezwa kwa hali na njia ya kuweza kustahimili the force ya kurudisha vitu chini. Huwa iko na tairi, zile tairi huwa inasaidia ile ndege kuswing, kuflow, inaenda mpaka ipate capacity, ipate nguvu za kuovercome forces za hapa juu za masomo za wanasayansi. Na utaona hiyo ndege inaenda inaenda mpaka inapotelea kwa anga, na hiyo ndege inapasua. Unaambiwa inaenda Dubai, inaenda Warabuni, inaenda wapi? Ndege imeenda. Na watu wa science walituambia chochote kinaenda juu. Sasa ukichukua mawe utupe, itaenda chini. Suleimani katika Proverbs anatuambia ukizimia masaa ya vita, your strength is very little. Wapendwa, tunaishi masaa ambayo utakaa hautapata mtu akukutia nguvu, hautapata, huenda usipate mtu akukusaidia, mtu akakwambia keep it up.
Maandiko inatuambia Daudi ilifika masaa mke wake, watoto na wale majeshi aliyokuwa nao wote wakabebwa, mali yao ikachomwa. Maandiko inatuambia watu wote wa Israeli walilia, wakalia, lakini Daudi akajitia nguvu ndani ya Bwana, na alipojitia nguvu ndani ya Bwana akaenda masafa marefu na akapata, akapursue, akaovertake, akapata mali yake. Ili wewe mwanadamu ambaye umeokoka ukapate kukaa katika imani, mambo yakuwe mazuri. Mimi wachana na hii wokovu ya mundomo mundomo, watu wanaongea. Kuna mambo ikikupata leo hiyo mundomo utanyamaza. Sahii kuna watu wamepitia mambo mazito, watu wanapitia mambo magumu. Sahii huenda kuna mtu amekuja kwa ibada na hajakula, ana hata pesa, ana kazi, ana chochote, lakini utamuona kanisani anapiga makofi, anaruka, ako na furaha kwa sababu ako na spiritual stamina. Kuna nguvu za kiroho ziko ndani yake, hayuko tayari kuzimia masaa ya vita. Mungu anakuita siku ya leo ili mtu ambaye umeokoka kutimiza ule mwito uko ndani yako, you need spiritual stamina. Unahitaji supernatural power. Kuna nguvu zingine. Hiyo ndio Paulo anafundisha Wakorintho, anasema hata kama tunatembea ndani ya mwili na nyama, vita vyetu sio vya mwili na damu. Our warfare is spiritual. Ili wewe kutawala katika anga za kiroho, unaingia katika maombi, unaomba mpaka una flow katika realms of the spirit. Mimi siongeleli mambo ya maombi tu peke yake. Wapendwa, we are tired of praying. Tumechoka na Ukristo wa kawaida, tumechoka na entertainment. We are telling God today to give us supernatural strength. Mungu akakupatie nguvu leo, unapoanza kuomba, uombe mpaka mbingu zifunguke kwa ajili yako. Kataa kuanzia siku ya leo kuwa mtu wa kawaida. Refuse to be normal na kukuwa mtu wa tofauti. You have to walk in a supernatural. Lazima utembee na nguvu isiyo ya kawaida. Topic yetu iko pale pale Proverbs 24:10 ambayo inasema ukisimia masaa ya vita nguvu zako ni chache mno. Wacha turuke tukimbie twende Isaya 66. Isaya 66 mstari wa 8 inasemaje? Isaya 66 mstari wa 8. Isaya 66 verse 8. Isaya 66 mstari wa 8. Nani aliyesikia neno kama hii? Ni nani aliyeona mambo kama haya? Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja? Taifa laweza kuzaliwa mara? Maana Sayuni mara alipoona utungu alizaa watoto wake. Mwanamke akiwa mjamzito lazima akuwe na uchungu, lazima abebwe, apelekwe labor ward, apelekwe chumba cha kujifungua. Mwanamke anabeba mimba, anakuwa na mimba for 9 months, na miezi 9 ikifika, kama ule uchungu haujamfikia, unasikianga mama amepelekwa hospitali, ameenda ameingizwa Makadara, kile chumba cha kujifungua. Kama ana uchungu, hakuna uchungu mpaka ukuwe na uchungu ndio ujifungue. Mama kuna sindano, kama ana ule natural pain, kuna sindano anadungwa ya uchungu, anadungwa ile sindano ili apate uchungu, maana without pain, bila uchungu, kile kitu mama amebeba hawezi akajifungua. Isaya anasema nani aliyesikia? Who has such a mystery like this, ya kwamba Zayuni mtoto anaweza akazaliwa siku moja. We are not talking about physical mambo ya kawaida ya kuzaa, kujifungua. Tunaongea mambo ya supernatural. Kila mtu ambaye ameokoka huwa ni mjamzito. You are expecting something, you are expectant. Ile mwito uko nayo, kile kitu umebeba, that is your expectation, that is your pregnancy. Maandiko Zayuni inasema kwamba, maandiko Isaya anasema a child can be born by one day. Mtoto anaweza akazaliwa kwa siku moja. This is why, hii ndio sababu tuna watu wa kiroho, wale watu naona mambo ya kiroho, hatuangalii vile serikali inaenda, hatuangalii vile ulimwengu wa kawaida unaenda, because we focus things in the supernatural, in the realms of the spirit. Maandiko inasema Zayuni alipokuwa na uchungu alijifungua. Ndugu yangu, unapokuwa na uchungu, kama kuna mimba uko nayo, lazima ukuwe na uchungu. Uchungu wa kiroho ni uchungu wa aina gani? Utajipata unafunga, unaomba, unalala kanisani. You don't know what is happening to your life. You are expectant. There is something you carry. There is something inside you which needs to be birthed. Without the pain, kama hauna uchungu ndani yako, hautajifungua, my brother. Na mimi nakuomba siku ya leo, wale watu wote tumeokoka, we are expectant. Do not abort that pregnancy. Hata kama hauna uchungu, ndio unaona katika maisha ya wokovu utapata kuna watu ambao tukisema ni siku ya maombi hawawezi wakakuja kuomba. Pastor wetu hapa Wina D anasema nani atafunga Monday? Nani atafunga ta? Kuna mtu ataingia kwa Monday mpaka Sunday. Hakuna mtu, kuna watu hawapatikanangi hapa wafungi kwa sababu gani? Isaya anasemaje? Zion alipokuwa na mimba na akakuwa na uchungu alijifungua. Lazima ukuwe na uchungu, lazima ufunge, lazima uombe. Proverbs inasema ukizimia masaa ya shida, ukizimia kuna nguvu zinahitajika. The only language in the labor room it is to push. Mama akiwa kule hospitali katika ile chumba cha kujifungulia, anaambiwa tu sukuma, aambiwi omba, anaambiwa push, push. Lazima mtu ambaye umeokoka, you are expectant. Kuna kitu huwa unabeba. There is a calling in your spirit. Kuna mwito huko ndani yako, kuna kitu Bwana ameweka. Those are burdens. Hiyo ndio mizigo. Unatupata tumelala kanisani, unatupata watu wakikula hatutakula, unapata mtu anatoa pesa zake kwa ajili ya kanisa. Kwa sababu gani? Huyo mtu ni mjamzito, ako na uchungu. There is something, kuna kitu anataka kujifungua. You have to carry something. Kama wewe ni mtu umeokoka, usikubali kuwa mtu wa kawaida. Kataa kuwa mtu wa kawaida. Wapendwa, kuanzia leo, there is a calling in your life. Kuna mwito uko ndani yako. There is a prophecy over your head. Na ule mwito ambao uko ndani yako, ili uweze kuzaliwa, ili upate kutoka, ili ule uimbaji uko ndani yako, ule mwito uko ndani yako, ili ukuwe na nguvu, you have to acquire for supernatural strength. Lazima ukuwe na nguvu za kutravel, lazima ukuwe na nguvu, lazima ukuwe na nguvu za kupush. My father, I have a call. There is a prophecy over my head. Na hiyo mwito kufanikiwa ndani yako, lazima upatikane unaomba, lazima upatikane unafunga, unatoa pesa zako, unafanyia Mungu ibada. That is pain. Ile kitu unahitaji siku ya leo, ile shida uko ndani yake siku ya leo. Isaya anasemaje? Je, nani aliyesikia mambo kama haya? Mtoto, dunia inaweza ikaumbwa siku moja. Maandiko yanasema ndiyo, maana Zayuni alipokuwa na uchungu akakuwa katika labor room, mama akiwa mjamzito, the moment uchungu unamuingia, there is no other ways, lazima atajifungua. Wale watu hamuna uchungu wa kiroho, it means you are not expectant. Na lazima leo mwambie Roho Mtakatifu wa Bwana akuweke kitu ndani yako ambacho kitakusumbua. Kama wewe huwezi ukafunga, huwezi ukakuwa na nafasi, huwezi ukaomba, there is nothing pushing you, nothing pursuing you, nothing chasing you. You are not ordinary. Wewe si Mkristo wa kawaida. Lazima siku ya leo ujifundishe. Lazima siku ya leo watu wanaozimia. Mimi nimekutana na watu wengi, mtu anaambia pastor, pastor, nimejaribiwa mpaka nimekufa moyo, nimeacha kanisa. Pastor, nimepitia nikafutwa kazi, bibi yangu akaenda, sijui watoto wakakufa, sijui nikafungiwa nyumba. Pastor, nikakaa nikavunjika moyo, nikasema nimeacha kanisa. My brother, we kama utazimia masaa ya vita, your strength is very little. Kuna watu wanapitia mambo mazito. Mtu atakuja kanisani na hawezi akaonyesha kwamba kuna shida ndani yake. Kwa sababu gani? Yule mtu amebeba nguvu za kiroho, kuna nguvu ziko ndani yake. Mama akiwa mjamzito, kuna nguvu lazima akuwe nazo. There is a kind of a stamina. Wewe mtu ambaye umeokoka, umeitwa kama mwimbaji, Uko na kipawa ndani yako, lazima ujifundishe kama mwanamke mjamzito. You have to have labor pains. Lazima ndani yako kuwe na uchungu. There must be a pain inside you. Na kama hakuna uchungu, hakuna kitu utajifungua. Nothing will come forth from you. Hakuna kitu kitatoka ndani yako. Zayuni ilipokuwa na uchungu, when Zion was in labor, when Zion travailed, most of the times, mama akiwa mjamzito, uchungu unapomuingia, kuna kitu anatarajia kukitoa. There are good news. There is something new ambacho kina mambo mazuri anangojea kutoa, lakini inakuwa ni masaa ya shida, yanakuwa ni masaa ya uchungu, masaa ya kulia. Hata hakuna masaa ya daktari pale, it is weeping, ni kulia tu, ni kupiga duru. Hiyo ndiyo masaa mtu ambaye umeokoka, uachane na comfort zone, uachane na mambo yote na visababu vyote, na umwambie Bwana, give me spiritual stamina. Ile mimba, my brother, uko nayo, hiyo kitu kiko ndani yako, unasemanga umeitwa, hiyo kitu Mungu ameweka ndani yako, masaa yoyote anakuotesha. You need spiritual power, unahitaji nguvu za kiroho. Chochote kile unataka kifanyike katika maisha yako, it can happen. You need revival. Unahitaji muujiza wa Mungu siku ya leo. Unajua usiku mmoja maandiko yanasema Zayuni alipokuwa na uchungu, nani ambaye amesikia mambo kama haya? Zayuni alipokuwa mjamzito alizaa kwa siku moja, uchungu ulipomuingia, when she was in labor, in pain, she travailed, akakuwa na uchungu akajifungua. Lazima kukuwe na uchungu ndani yako. Wale watu wanakula Monday to Monday, wale watu wanalala all the hours, unalala masaa yote, hauna masaa ya kuomba. Wewe ni Mkristo tu wa kawaida, you are not normal. Wewe ni mtu wa kawaida. Kataa kuwa mtu wa kawaida leo. Kuna watu umefika level ambayo hatuwezi ukakula kutoka Monday mpaka Sunday, hatuwezi ukalala the whole of the night, hatuwezi ukalala kwa nyumba the whole of the month. Mwaka mzima hatuwezi tukalala kwa nyumba, na si kwamba hatuna nyumba za kulala, because we are expectant. There is something we carry. Kuna kitu tumebeba. Lazima siku ya leo, sio kila mwanamke utamuona mjamzito utasema it was an intimacy with men, it was interaction and intimacy with men. No, kuna wanawake ambao utawapata wajawazito, it is not intimacy, it is supernatural. Siku ya leo nakuombea kwa jina la Yesu, Mungu akakutie nguvu. Maandiko yanasema mwanamke akiingia labor room, kama hatakuwa na nguvu za kupush, hatakuwa na nguvu za kupush ile ule mtoto atoke, unaweza ukakufa. There is a possibility mtoto akufe ndani na mama akufe pia. But I pray over your life, over the prophecy of your head, ili Mungu akupatie nguvu za kutravail. Maandiko yanatuambia ya kwamba Mithali, ukizimia tu, when you fail in the day of adversity, siku ya shida, kama utazimia siku ya shida, jua ya kwamba you have no power. Shetani atakutesa leo, akutese kesho, mwambie that is not over. It is not over until it is won. It is either I make it or I make it. There is no other option. That is why wale watu ambao maandiko yanatuambia Daniel, wale watakaomjua Mungu wao watakuwa na nguvu na watafanya mambo makubwa. Without supernatural strength, bila nguvu za kutosha za kiroho. Kuna watu nimekuambia wanapitia mambo mazito. Mama utapitia shida, ndugu utapitia shida, lakini hautaona hizo kama shida, utaona hizo shida, utaangalia ile mimba inayo ambayo iko ndani yako, hautaona hizo shida. Maana mama akiwa mjamzito hakiingia, hata kama ni lawyer, hata kama yeye ni MP, ni rais na ni mwana, as long as he is a woman na ni mjamzito, uchungu umemuingia, atakangi kujua, haogopangi aibu, haogopi vile watu wataongea. Utampata pale Lebanon analia peke yake, daktari anamwambia sukuma, push, haogopi chochote. Na mimi nakuombea siku ya leo, ile mwito iko ndani yako, you receive strength, you receive stamina, upate nguvu za kuisukuma. Do not avoid that pregnancy. Kuna watu wanakutegemea, kuna watu wanakuingojea.
Kuna watu wanakuhitaji na wewe, kuna mtoto ako ndani yako. Ule mtoto hatujui atakuwa nani. Huenda atakuwa rais, huenda atakuwa MCA, huenda atakuwa savior. But do not abort that pregnancy. My brother, my sister, it is my prayer for you tonight ya kwamba Mungu atakupatia nguvu ukasukume, uhakikishe kile Mungu ameweka ndani yako. Yaani what that thing, hiyo kitu Bwana ameweka ameweka ndani ya roho yako, ameweka ndani yako. Hiyo kitu inakufanya usilale, inakufanya ukatae chakula. Umepitia mambo mazito, unapitia mambo magumu, lakini bado unaenda. Paulo anasema ya kwamba sijihesabii kuwa nimefika, lakini kila mara ninajinyosha masaa yote ili nikafike kule Bwana amenituma. Wacha tuangalie Marko chapter 3 verse 5. Marko chapter 3 verse 5. Mark chapter 3 verse 5. Marko 3:5 inasemaje? Akawakazia macho pande zote kwa hasira, akiona huzuni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao. Akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Naye akaunyosha mkono wake ukakuwa mzima. Yesu aliingia katika sinagogi. Luka hapo Marko chapter 3 verse 1 ukisoma juu inasemaje? Nasema Yesu akaingia hekaluni, akapata mtu aliye na mkono uliopooza. Huyu mtu ako na mkono uliopooza, na maandiko yanatuambia wherever Jesus went, popote Yesu aliingia alitenda mema. Yesu aliingia mara moja, macho yake akamwangalia yule mtu aliyekuwa na mkono uliopooza, na Yesu akajua tonight, today it is the day of salvation. It is the day of your healing. Yule mtu naye katika imani yake, moyo wake akajua kwamba leo nitapona. Yesu anamwambiaje? Yesu akamwangalia na akaona ugumu wa mioyo yao. Yesu akamwambiaje? Akamwambia, nyosha mkono wako. Aliponyosha mkono wake, maandiko nasema akapona. Kuna kitu Bwana ameweka ndani yako, na hiyo kitu Mungu ameweka ndani yako ili kipate kutokea. Kuna mambo Mungu atafanya mara peke yake, na kuna mambo Mungu atakuachia uparticipate wewe mwenyewe. Yesu akamwambia, Yesu alikuwa na uwezo wa kumwambia ushika mkono ama asimame amwambie you are healed in the name of you are healed, amepona. Lakini Yesu akamwambia stretch your hand, nyosha mkono wako. Aliponyosha mkono wake ukapona. Na maanisha nini asubuhi ya leo? Kuna mwito uko ndani yako. Let this season, wacha wakati huu ukakuwa ni wakati wako wa kujinyosha, wakati wako wa kustretch your hand, stretch your hand Father. Naomba na kuombea kwa jina la Mungu, ukamwambie Bwana akakupatie nguvu siku ya leo, ukamjue zaidi, ukaombe zaidi yale mambo unataka yafanyike katika maisha yako, unataka mabadiliko katika maisha yako. Stretch your hand. Biashara yako imeenda chini, maisha yako yako chini, nijakuja nikutie nguvu. I am not here to entertain you. I am not here to strengthen your life. Niko hapa nikwambie, make a participation. Stretch your hand. Nyosha mkono wako. Tamani sana mwaka huu, tamani Bwana kuanzia leo umjue sana, umjue Mungu zaidi, ndio upate kupona. Huyu mtu alikuwa na ugonjwa wa upooza, na Mungu na Yesu anaweza, alikuwa na uwezo wa kumponya, lakini hakumponya. Alimwambia afanye nini? Stretch your hand. Asubuhi ya leo ni masaa ambayo there is a prophecy. Kuna unabii ulioko katika roho yako. Kuna kitu Mungu ameweka kwa kichwa chako, kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Hiyo kitu ndio iweze kufaulu. You must arise. Lazima uamuke na utoke katika comfort zone, utoke katika sitting room, utoke sitting room. Sitting room ni mahali watu wanalala. Utoke bedroom ni mahali watu wanalala. Sitting room watu wanakula pale. Uingie chumba cha ibada, uingie in a secret place ambapo maandiko inasema stretch your hand, nyosha mkono wako na utapona. Kile unahitaji siku ya leo Kuna hatua unahitajika ukachukue. Nyosha mkono wako, omba zaidi. Maandiko inasemaje? Mwanamke akiwa mjamzito anaambiwa push. Daktari huwa amwambii mambo mengi, anamwambia push, na akimuona kwamba hana nguvu za kusukuma yule mtoto atoke, mara moja wanapiga masimu kitanda kinaletwa pale, mama anawekwa pale juu, anaingizwa theater, afanyiwe operation. But I pray over your life, over the promise of your life, it shall be well with you. Hakutakuwa na operation kwa maisha yako. You are going to deliver safely. Kile Bwana amekupatia hakita yumba yumba, utakifikisha salama. Kufika salama, you need a supernatural strength. Lazima usay no to operation, lazima ukatae. Mtu ambaye ameokoka, kwa nini huwa anafika mwisho? My brother, you can say today, nimefika mwisho na makanisa. Ni kana kwamba umeokokea pastor. My brother, ndio nimekuja nikwambie, mimi sikutii nguvu, sisimami hapa nikutie nguvu. Nakwambia kitu kimoja, huyu mtu ako mgonjwa, Yesu akumtia nguvu, alimwambia nyosha mkono wako. Aliponyosha tu, by the word of God, aliponyosha ule mkono ukapona. Kuna mambo Mungu anakungojea siku ya leo. Kuna mambo ambayo yako ndani yako. There is something in your heart. Kuna kitu ambacho kiko ndani yako. Mbingu inangojea uchukue hatua, unyoshe mkono wako. When you strengthen your hand, kuanzia leo uombe kama hujawahi omba tena. You have to pray. Mimi naona Wakristo waokovu ambao wanataka mambo mengi, wanataka wabarikiwe, wanataka ndio unaona Wakristo wa siku za leo wanataka walipe manabii wawaombee, walipe watu wawaombee, wauziwe maji. Hii kanisa yetu ungekuwa tunauza maji, ingekuwa imejaa. Tunaombea vitambaa, tunawauzia vitambaa vya miujiza, tunapatia hata tai zile za kuvaa, tuwapatie tai za miujiza, mchanga wa miujiza, fagio, tununue fagio za kama 1000 tuweke na tuandike hapo anointed fagios. Watu, hii kanisa ingekuwa imejaa ndani na nje. Watu wanapenda kurogwa sana. Watu hawapendi ukweli. That is why utapata watu wamekoniwa. Kuna watu wamekoniwa. Nilikutana siku moja na kijana ameenda amechukua miracle cloth, kitambaa ya maombi na maji. Kijana mkora, yeye anakula ubuka, anaweka mpaka ugoro na hataki kanisa, ako na kitambaa ya white anaombea kila asubuhi. Na kuambia leo pesa kuya baraka. Sio ameambiwa ndio watakuwa kila asubuhi ukiamuka, sio kuomba. Chukua kitambaa, ongea na kitambaa, nenda chukua ile maji, oga kidogo, mwagia biashara. Kijana na tamaa zake na ukora na uhuni. Akaamuka siku ya kwanza akaombea kitambaa, wewe pesa pesa. Hiyo siku alienda karibu ashikwe na manispaa. Akaomba siku ya pili karibu ashikwe angongwe na magari. Siku moja nikakutana nikamuona, akaniambia, "Pastor, kuja hapa." Nikamuuliza, kuna nini bwana, tunakosana napiga nini? Niambia, "Pastor, kuhusu hii kitambaa umesikia ina miujiza ama ina miujiza?" Nikamwambia, kuna nini? Unajua hii kitambaa nimenunua pesa ngapi? Nikamwambia sijui. Nimeitamkia na hakuna kitu inafanyika, ni mikosi mikosi tupu tu. Hakuna vile huwezi tumia Mungu. Maandiko nasema moyo wa mwanadamu ni mrongo sana. Hata siku ya leo ukija hapa ukiwa unalia machozi, hauna kazi, una njaa, unidanganye uniambie pastor niombee, haki pastor na kuomba tu ile mshahara ya kwanza leo, mwambie huyo Mungu. Sasa hiyo umepiga magoti unalia, umeinua mikono, mwambie huyo Mungu, mshahara yangu ya kwanza nikiipata nitakupatia pastor. Mungu anajua wewe ni karata tu unacheza. Mimi kama pastor, ile machozi yako na ile uongo yako itanisukuma. Nitamwambia Bwana, msaidie, mtumishi wako analia. Lakini mbingu sio mambo. The kingdom of heaven is not about emotions. Kulia hiyo ni utisho yako tu. Mungu huwezi tishia mbingu na machozi, my brother. Kile kitu Mungu anaangalia ni moyo wako na nia yako. Watu wangapi wameombewa wakiwa wamemwapia Mungu na wakatoroka? Kijana alienda akanunua kitambaa, hakuwa na haja na Mungu, alikuwa na haja kutumia ile kitambaa. Ilipomngeuka alipiga mateke na akaichoma na maji akaimwaga chini. That is why maandiko inasema nini? Yesu akapata mtu aliye na mkono wa kupooza. Hakumwambia nunua kitambaa ama nenda kwa nabii ukapande mbegu. Alimwambia nyosha mkono wako. Aliponyosha akapona.
Mimi sitaki kuwa pastor wa kufundisha washirika wakuwe warongo, no. Ati kila saa ati nikupe makalenda umbandike kwa nyumba yako, picha yangu iko pale. Shetani anajua hiyo ni pasta wako, huenda kuwa ni mkora. Kuna zamani tukilelewa tulikuwa tunaambiwa ati uchukue Biblia, ukilala lalia Biblia hivi. Lalia, ukilalia wesi ukaota ndoto mbaya. Ndugu yangu, nilikuwa nalalia kabaibo kamoja kalikuwa kanaitwa Gideon International na kalalia, lakini naota ndoto mbaya. Shetani haogopi Bible. Ati wewe unaenda kulalia, ati unaweka kalenda ya pasta wako akiwa na sura ya moto. Kwani nataka kuniambia shetani ajui hiyo ni Pasta Ng'ang'a ama ni Musili ama ni Muiru? Wazungu wakajua kama kwamba Wakristo wa Afrika wataki kuomba, wakachukua mzungu fulani akajitokeza na akachorwa. Hiyo ndio mtu anaita Yesu, wakamchora kwa mapicha. Nenda kwa makanisa, sitakwambia makanisa gani. Hii kamera inaonyesha international. Utaona mwokovu, mtu mzima wa kanisa ananunua kalenda imechorwa ati mzungu Yesu ameweka kofia ya mimba. Na ako pale, mtu anasema hii ni neema, hii ni neema, hii inatulinda hii. Utapata mama amechorwa pale, yule ni Mariamu na ameshika katoto kadogo, huyo ni Yesu, nyumba yangu. Hiyo kalenda ukiweka kwa nyumba yako inabarikiwa. My brother, you are just joking. Yesu akamwambia yule jamaa alikuwa na mkono wa kupooza, nyosha mkono wako. Alivyonyosha akapona. Hiyo ndiyo sababu kuna wana wanaitwa wana wa Skeva, wanaenda kutoa mapepo kwa jina la Paulo. Wanamwambia kwa jina la Paulo ambaye, kwa jina la Yesu ambaye Paulo anatumia, chomoka ndani. Mapepo ikawaangalia ikamwambia, Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, nyinyi ni akina nani? Wacha watu wanakudanganya ati fanya hivi na fanya hivi utabarikiwa. Hiyo ni scam. That is a scam, my brother. Maandiko nasema Zayuni walipokuwa na uchungu, walikuwa na uchungu, wakajifungua within an hour, wakajifungua. You can be blessed today, you can make it today. Unaweza ukabarikiwa, unaweza ukainuliwa, lakini kuna masharti. There are terms and conditions. You have to have spiritual pains. You have to travail. Lazima ukuwe na spiritual supernatural strength. Lazima ukuwe na nguvu. Angalia Elijah. Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa kwanza shuka chini, nasemaje? Nasema Eliya alikuwa hapo nyuma 18 ameua manabii 450 wa Baali, amefanya mambo makubwa, ameng'oa milima, amefanya miujiza. Lakini Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa kwanza unasema mama mchawi, mama moja akatokea akamtishia Elijah, akamwambia kesho kama sitakata kichwa chako, I am not a woman, mimi si mwanamke wa kawaida. Kama kichwa. Elijah alipopata hiyo habari, Elijah akakusanya, akachukua Biblia yake, makoti yake, na akafunga kanisa akatoroka. Ni kitu gani Elijah alikosa? Jana ameua watu 450 na anatishiwa na mtu mmoja. Elijah lacked spiritual stamina. Kuna masaa imefika Elijah anahitaji nguvu za ndani za kiroho. Unaweza ukasikia hadithi za watu, ukasikia mtu alikuwa ameokoka vizuri na ameanguka, ameacha kanisa. Huyo pasta vile tunamjua, yaani pasta alikuwa anaomba hivyo, ndugu alikuwa ameokoka hivyo, anawezaje kufanya mambo makosa kama haya? Anakosa nguvu za kiroho, spiritual stamina. Ndugu yangu, siku ya leo kama hautapata nguvu za kutosha za kiroho, kuanguka kwako kuko rahisi. Mwangalie kama Samson. Samson alikuwa na nguvu za mwili sana, alikuwa na nguvu za nje. Jamaa alikuwa rasta, jamaa alikuwa na muscles, anashika milango ya chuma anaibeba. Lakini kuna kitu kimoja alikuwa alikosea, alikosa supernatural consecration, alikosa utakaso ndani yake. Nguvu za nje ako nazo, lakini ndani ana utakaso, utakatifu ndani yake. Siku ya leo kuna mambo watu wanapitia mambo mazito. Kwa nini unasikia pasta mkubwa, mtu ambaye alikuwa anatumiwa na Mungu sana, hiyo ameweza, imewezekana vipi akaanguka? Alikosa nguvu za kusimama. Nimeona watu Nimeona, nimesikia habari za pasta. Pasta anahubiri ibada kama hii, anahubiri, anahubiri, watu wanabarikiwa. Tukisema neema, tunaenda nyumbani, pasta anaenda nyumbani, anachukua kamba na anajua. Unajua sisi pasta huwa tunapitia mambo mengi kanisani. Sasa inaweza kuwa nasimama hapa na kuhubiria, moto inashuka, mapepo inatoka, watu wanapona. Ukienda nyumbani utaenda ukisema, "We guy, pastor leo alitumiwa na Mungu." Hiyo ndio inaweza kuwa hiyo ndio siku yangu ya kujiua. Pastor anaenda anakufa. Pastors huwa wanapitia mambo mazito, lakini if you have spiritual stamina, kama uko na nguvu supernatural za kiroho, siongei mambo ya sima ya chakula ya hii mwili unaona, wachana na hii maso, wachana na wale mabauza wanawekwa huku kwa vilabu, wale watu wale wa miraba minane, wale bauza, wachana nao jamaa. I'm talking about supernatural power. Unafika mahali mpaka kuzimu inatetemeka. Unafika mahali kuzimu inawaka moto. Hell break loose because of you. Unafika tu mahali kuzimu inakosa amani. Unafika mahali wachawi wanakosa amani. Kwa sababu gani? You are not natural. Hatuongelelei mambo ya nje, we are talking the realms of the spirit. Wale wana wa Skefa wanatoa mapepo, exorcism demons, kwa jina la Yesu ambaye Paul anatumia. Yale mapepo iliwaangalia katika ulimwengu wa kiroho wakakosekana. Walipokosekana wakaambiwa, tukiangalia watu walio na mafuta, Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, lakini nyinyi hamuonekani. Wakaenda, kuna kompyuta za kiroho, wakagungu pale, wakagungu Sons of Sceva, wakajaribu kudownload, wakadownload, wakaambiwa you are wasting our time. Jamaa walitandikwa kwa sababu hawaonekani kwa mitandao, katika system haiwasomi. My brother, you need spiritual stamina. Nikikumbuka mwaka ile nilikuwa naoa na harusi, I had no money. Mimi sikuwa na pesa, sikuwa na kazi, sikuwa na mbele wala nyuma. Hata ungenitamani, hata wewe ni mama ungenipa msichana yako nioe. Mimi ni ngonga ngonge kwako. Ati msichana yako akwambie I have good news. Surprise! Atu surprise mamako na mimi. Ungekatwa mbao because I had no money. Kile nilikuwa nacho it is only one thing, travail, prayer. Niliomba, I pray, I was a man of prayer. Nilikuwa naomba the whole of the night. Hata siku hizi naona nilianguka kitambo. Mimi nilianguka kitambo. Hizo zama nilikuwa naweza nikaanza maombi saa 1 usiku, saa 1 naomba, naomba, naomba until the next day. Siku moja ilikuwa harusi yangu imebakia one week, vita vikachacha, hell break loose, kuzimu ikawaka moto, one week remaining, vita vikachacha, watu wakapanua midomo yao, warogi wakafungua midomo, watu wakanizunguka, vita vikanizunguka. Siku moja nikafika nikasema, hii kitu naweza nikaachana nao, haina maana kwangu, itanisaidiaje? Ndio watu waniongelele vibaya. Kwa nini wanaongelelea vibaya? Nikakasirika, nikaamua, nilikuwa nimeamua hata niache tu, lakini usiku nilikuwa nimelala, nikasikia roho nikabebwa katika realms of the spirit, nikawekwa mahali na nikasikia mtu akaongea sauti, audible voice ikaongea na mimi kama vile naongea na wewe. Nikaambiwa fungua Isaiah chapter number 66 verse 8, verse 7 to 9. Inaniambia ya kwamba Mungu, je, nani aliyesikia mambo haya? Mwanamke anaweza akawa na uchungu na akose kuzaa. Mungu anaendelea kusema verse 9, naweza nikasababisha mtu kujifungua na akose kutoa mtoto. I rose from that sleep. Niliamuka katika hiyo kitanda na nikaomba. I prayed, I prayed, I prayed, I prayed. Niliomba mpaka nikapenya, nikamaliza vizuri. Kwa nini wewe umeokoka na unafika kiwango unataka kuacha wokovu? Unasema, "Pastor, I'm ready to leave everything. Pastor, nitaacha kila kitu." Don't leave, usiache kila kitu. What you are lacking is spiritual stamina. It is prayer. It is supernatural travail. Ni wewe kulia katika roho. Whatever you want, chochote kile unahitaji kiko. Hata even tonight you can be a millionaire within a twinkling of an eye. Kiwete anaweza akatembea, lakini nani atatembeza ile kiwete? Miracles can happen, but nani anaweza akafanya ile miujiza?
Ni mtu ambaye ako na ujauzito. It is only for those survivors, those who are going to travail, watu walio na uchungu. Mimi naongelea mama akiwa mjamzito anakuwa na uchungu, anakaa, anatembea, anaketi, analala, anasema hapana, anakuwa hana amani. Mtu ambaye umeokoka unastahili ukuwe kama mwanamke mjamzito, hauna amani. Kama hakuna ibada hauna amani, kama hujafunga hauna amani, haujaomba hauna amani, haujasoma neno la Bwana hauna amani, because there is something you are carrying. Maandiko inatuambia ukizimia masaa ya vita, ukizimia siku ya vita, siku ya uchungu, wewe hauna nguvu za kutosha. Lazima ukuwe na nguvu za kutosha. Chochote kile unabeba siku ya leo, whatever you want God to do for your life, kile unataka Mungu akakufanyie siku ya leo, lazima ukuwe na uchungu. You have to acquire supernatural strength. Lazima ukuwe na nguvu za kiroho za kutosha. Kwa sisi wale watu umeokoka kutawala kama Mombasa, wewe sauti yako isikike hata pale umezaliwa, sauti yako isikike mpaka kuzimu. You have to carry supernatural strength. Lazima ubebe nguvu za kiroho ili watu wakutambue wewe ni nani. Vita vyetu ni vya kiroho. Ndio wale watu ambao wanaomba, watu ambao wanajua Mungu, they don't shout, they are not talkers. Sio watu wa kuongea. Wale watu wanajua what is supernatural huwa sio watu wa makelele. Huwezi ukafunga 40 days na ukatoka na siasa, utoke pale Kasongo, sijui one term, sijui two term. No. A man of prayer, a man of supernatural cannot be a political man. Hauna time za siasa. Kwa sababu gani? Maandiko inasema ya kwamba when you faint in the day of adversity, kama utazimia masaa ya vita, nguvu zako ni chache mno. Nimeona watu wakilaumu wachawi, watu wakilaumu shetani. Mimi nimejifundisha kitu kimoja, hata nikipitia shida, nipitie kitu kibaya namna gani, vita vichache, I don't blame the devil. Mimi huwa silaumu shetani, silaumu hata wachawi, najilaumu mimi mwenyewe. Huwa najiambia ndio shetani anisunguke, anisukume tufike hii level, nilikuwa niko wapi? Na ninaanza kujiangalia katika maisha yangu ya kiroho, katika hali yangu ya maombi, vile nimeishi maisha yangu ya kiroho, vile naendelea. Mara ya mwisho kusoma Biblia ilikuwa lini? Mara ya mwisho kuomba, nikaomba nikasikia nimepenya. What was the last day? Watu wamejaa lawama. Mtu anaacha kanisa anasema pastor hana mafuta. Siku hizi pastor ni kama ameanguka. Pastor ni kama amebackslide. Pastor hajabackslide. Unatoroka unaenda kanisa ingine. Unaenda kwa neno. Unasikia ng'ang'a anaita watu stupid, kama hiyo anakata watu mbao. Unasema ngai, huyu si yule ng'ang'a alikuwa mzuri, kwani anaita watu stupid? Unatoka hiyo kanisa, unaenda ile ya Kanyari. Anataka kuongea mambo mengine matusi pale. Oh, ni Kanyari, unatoka unaenda ingine, my brother. Mwisho mwisho utalipuka kichwa yako. Usiwe mtu wa kulaumu watu. Kaa chini, jiangalie ndani yako. Suleimani anasema ukizimia masaa ya vita, ukizimia, jua ya kwamba nguvu zako ni mchache mno. You have no strength. Kwa nini watu tunasema we are going to pray for 30 minutes? Tunaomba dakika 30 ama dakika 10. Mtu anaomba dakika 3 anaanza kulala. Tunafungua Biblia, badala ya kusoma Bible unaanza kudoze, unadoze, unasinzia. Why? You lack supernatural power. Hauna nguvu za kutosha. Kuna watu wanaangalia saa, wanasema naenda kuomba 3 hours. Anaangalia saa hii saa 5, anasema 3 hours ni saa fulani, nitasema amen ikifika hiyo masaa. Na mtu anaomba, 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 anaomba mpaka anaacha mwili chini na ana shift katika realms of the spirit. Maombi huwa hatuombi kwa sababu tunataka kuomba, we force them. Kuna hali unastahili uingie, ufike, uache huu mwili wa kulemewa, uingie katika mambo ya kiroho, mwili wako ipenye katika roho, ujipate unaomba kule ndani. Those are only areas. Hapo ndipo naweza nikasimama tu hapa na nikawa naomba, unaniona niko hapa, lakini roho yangu imeshift, iko mbali sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu we have known the secret. It is to travel supernatural strength. Macho, ili wewe uone mambo ya kiroho, ili wewe ushinde yale majaribu unapitia, ili wewe upate kufanikiwa, upate kusimama katika salvation.
Kuna nguvu za kiroho unahitajika ukuwe nazo. Kuna watu walikuwa waombezi, wanaombea familia zao. Watu walikuwa waombezi, wanaomba, but they cannot pray again. Unajua shetani akitaka kumaliza kanisa kama hii, huwa kitu ya kwanza anamaliza watu wa maombi, ana make sure wale watu wanaomba anawa silent, anawamaliza. Akishawamaliza anaingiza mguu ya kwanza, anachunguza, anasikiza joto, anaingiza mguu ya pili, anasikiza joto, anaingia mzima mzima, anaanza kutembea tembea kwa hiyo kanisa. Kwa sababu gani? Prayer. Watu ambao wanaomba, prayer is power. Watu ambao wanaomba wanaona in a supernatural, wanaona mambo yaliyo ndani ya roho. Prayer is a communication with God. Bila maombi kuna mambo itakupata unaware. Kuna mambo yatakupata kama utaomba, utavunjika moyo. Tumepitia mambo mengi, my brother, tumepitia mambo ya kutisha, but because we have spiritual power and stamina, we are saying Jesus is Lord. Hatutamkana huyu Yesu. Kwa nini wewe umeamua unafika mahali unachoka, unafika mahali unakata tamaa, unasema hiyo kanisa hata nimeacha, unasema hata wokovu, pastor, wokovu mimi nimechoka, pastor, nimepitia shida, yaani nimetoa, nimeomba, sina kazi, nyumba nimefungiwa, sina manguo, watoto ni wagonjwa, pastor, I'm tired of this thing. No, kuna nguvu za kiroho zikuingia ndani yako, hautaona hiyo majaribu. Utasimama na utasema mateso ninayopitia ni ya muda. Kuna watu huwa tunaangalia, unasema hii ni ujinga. Sio ujinga. Maandiko yanasema wokovu ni upumbavu kwa wale wanaopotea, but it's the power of God kwa wale wameokoka. Mtu hajakula na ako kanisani anarukaruka. Mtu amefungiwa nyumba na anarukaruka. Mtu amefutwa kazi, badala ya kulia, badala ya kuacha maombi, anasema I will pray, I will pray, I will pray. Kesha anapatikana. That is why wokovu yetu iko katika different levels. Wokovu yetu iko viwango tofauti. Kuna mtu leo akipewa yale mambo napitia, atajirusha pale Nyali Bridge. Yale mambo unapitia, kuna mtu akipewa ayapitie, atakunywa sumu akufe. Lakini wewe una survive namna gani? Una survive kupitia supernatural strength. Kuna nguvu zinaingia ndani yako, yaani uko ndani ya shida na uoni hizo shida. Nasimama tunasema, Isaya inasema hata kama nitapita katikati ya moto, ule moto hautanichoma. Nikipita ndani ya maji, maji haitanibeba. You are confessing the word of God. Kuna masaa inafika, hata Biblia unapitia mambo, hata Biblia hujui inasemaje, hujui hata ukiomba utaanzia wapi. Pa leo yani niombe, niombe nianze. Yani pastor unaniambia niombe, niombe sasa nimwambie Mungu nini? Nimemwambia everything. Lakini kuna nguvu zikiingia ndani yako, utajipata tu unaomba. Mambo yameharibika, but you find yourself pray. Unaomba, unaomba, unaomba kwa sababu you are expectant. Hiyo kitu ambacho unabeba, kama hautapata roho nguvu za kupush, hautapata nguvu za kukisukuma, you are going to abort that pregnancy. Tumeona watu wengi waliokuwa na mwito, watu, yani dada amepakwa, dada anaimba, ndugu anahubiri, anaomba, wakibackslide, wanaanguka, wanaacha wokovu. Kwa sababu gani? If you fail, kama utazimia masaa ya vita, nguvu zako ni chache mno. Tunaomba siku ya leo tukamwambie Bwana akatupatie nguvu. Hata tukipita katikati ya mauti hatutaogopa kifo. We are not afraid to die. Even we pass through the shadows of death, I shall not be afraid. When I pass through the waters, I shall not be afraid. Through the fire, I will not be afraid. Ukiona mtu ameokoka anakiri ushindi ndani yake, we wachana naye. Siku moja nilisikia mshirika anasema amekufa moyo, nikasema ngai, yale mambo mimi kama pasta napitia, ningekufa moyo hii kanisa tungekuwa tumeifunga kitambo sana. Nikufe moyo kama wewe ukuje kanisa hii Sunday hautakuja, nikikuuliza ulikuwa wapi, nasema yani pastor yale yani I was pastor, nilikuwa down, yani pastor nilikuwa down mpaka nikajiuliza hiyo kanisa nitakuja nifanye nini? Ningekuwa na yale mambo napitia, ungepewa, si ungefunga tu na kufuli. Bwana Yesu asifiwe sana. That is why nimekwambia pastor anaweza akapitia mambo, anahubiri na akimaliza anaenda kujinyonga kwa nyumba. Kwa sababu gani? Nguvu imemuishia.
Huwa tunaishiangwa na nguvu, lakini tunaomba Mungu, tunamwambia no, we are not, I refuse to bow. I refuse to die in the day of adversity. I refuse to bow. Sitashuka, sitavunjika moyo. Baba, nitie nguvu, nipatie nguvu za kusimama Bwana. Kataa kuwa mtu mnyonge mnyonge, soft soft. Kataa hiyo wokovu. Hiyo wokovu ya chocolate chocolate, barafu barafu. Ati saa hii ukiwa kwa friji wewe ni barafu, mtu mzuri, ukiingia kwa moto unayeyuka. Kataa. Kataa hiyo kiwango ya wokovu. Hata kama hauna pesa, unavaa nguo zako vizuri, unapiga pasi, siku hiyo hauna sadaka, hauna pesa, na unakuja kanisani vizuri. Hata siku hiyo unasema upewe microphone upate kuongoza watu katika ibada. Watu wakikuangalia wanasema ni kushiba umeshiba, lakini unasema laini mungejua mara ya mwisho kula ni juzi, na si kwamba nilikuwa nimefunga, moto ulikuwa umewaka. Ndugu yangu, kuna watu wanalala njaa na sio kufunga, ni mateso wanapitia, lakini bado wanasema kama Ayubu anasema, duniani nilikuja uchi na nitatoka nikiwa uchi. Hawaogopi, hawavunjiki moyo. Wewe unavunjika moyo, unakata tamaa. Usivunjike moyo siku ya leo. Pokea nguvu kwa jina la Yesu ya kusimama, mambo yakiwa mazuri, yakiwa mabaya. Kataa kushuka masaa ya vita. Kataa ukivunjika moyo. Kuna watu wanakutegemea mama, kuna watu wanakutegemea ndugu yangu. Do not abort that pregnancy. Usitoe hiyo mimba, usitoe hiyo mimba ya unabii, hiyo mimba ya uimbaji, hiyo kitu uko nacho. Do not abort that ministry. Maana ukiitoa kuna watu watateseka, kuna watu watakuwa kwa shida. Na ongea na mtu siku ya leo, umwambie Bwana akutie nguvu, umwambie Bwana akuinue. Haya ni masaa ya kuomba. Kuna watu wanakutegemea uombe, na wewe saa hiyo hauna nguvu. Arise and shine, for your light has come. Arise and shine. Ungejua wale watu wanakungojea, haungelala vile unalala, haungekula 24 hours, ungekula siku mara moja kwa siku, haungelala kila wiki. Ungesema siku 3 niko nyumbani, siku 3 niko kanisani. Ungejua wale watu wanakutegemea, ungejua watu wanaokungojea, haungeishi maisha yale unaisha kuchoka choka. Ungemwambia Bwana nisaidie siku ya leo. Kuna watu wanakutegemea, kuna watu wanakungojea my brother. If you can die today, kama unaweza ukaondoa uhai wako, kuna watu wataingia hasara. Ukiacha kanisa leo, hii kanisa tukifunga leo, kuna watu wataingia hasara. That is why we are praying God day and the night. Tumwambie Bwana tutie nguvu. Bwana, kama viongozi, kama watumishi wako, give us supernatural strength. Hii kanisa imeokoa watu wengi, hii kanisa imesaidia watu wengi. Baba nisaidie, help me as your servant, help me as a priest in this altar. Naona kuombea siku ya leo, kuna watu Mungu ameweka mikononi mwako, kuna watu Bwana ameweka kwako ili ukawasaidia, ukaombe na kuomba siku ya leo, ukamwambie Bwana akupe nguvu, ukamwambie Bwana akupe nguvu za kiroho. Hayo mambo umeanzisha, kile Bwana alianzisha ndani yako ni mwaminifu, atakimaliza. Haijalishi unapitia nini mchana wa leo, kile Bwana ameanzisha atakuja kukamilisha kama hautavunjika moyo. Simama na miguu yako tu.